Hazina za Gizani. Hazina za Gizani tunakwenda kuzisoma katika kitabu Matendo ya Mitume 9 kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema, lakini Sauli akazidi kutisha na kuwaza kuwaua wanafunzi wa Bwana. Akamwendea kuhani mkuu akataka ampe barua za kwenda Dameski zilizoandikwa kwa masinagogi, ili akiona watu wa njia hii waume kwa wake awafunge na kuwaleta Yerusalemu. Mstari wa 3, hata alipokuwa akisafiri ikawa anakaribia Dameski, ghafla ikamwangazia kote kote nuru kutoka mbinguni. Akaanguka chini, akasikia sauti ikimwambia, Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Akasema, u nani wewe Bwana? Naye akasema, mimi ndimi Yesu unayeniudhi wewe. Tusome andiko lingine ili tusipate muda wa kupumzika tena baadaye. Isaya sura 45, tasoma mstari wa 2 na wa 3. Biblia inasema, nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipoparuza, nitavunja vipande vipande milango ya shaba na kukata kata mapingo ya chuma. Nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa za mahali pa siri, upate kujua ya kuwa mimi ndimi Bwana nikuitaye kwa jina lako, naam Mungu wa Israeli. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, somo hili ninapofika kujifunza nasikia furaha sana, kwa sababu Bwana anasema hazina za gizani. Wapendwa, hazina za gizani ni somo ambalo kweli nimesikia muda mrefu linafundishwa. Neno la Mungu ni kwa mfano wa risasi inayoua ndege, ile inaitwa bullet. Risasi inayoua ndege inaitwa bullet. Ni kwa sababu ikitoka risasi moja ikifika mita kadhaa inajisambaza, zinatoka nyingi, na kwa jinsi hiyo risasi moja huweza kuua ndege wengi sana. Na hii imefananishwa na neno la Mungu. Ndipo sehemu nyingine tunakuta Biblia imeandikwa kwamba kama yote yangeandikwa nafasi isingalitosha. Lakini wapendwa, tunapofundisha tujaribu kuangalia kuleta tafsiri sahihi ya maandiko au tafsiri sahihi ya neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa anasema nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipoparuzwa na kuvunja-vunja vipande milango ya shaba na mapingo ya chuma. Hapa kwa hali ya kawaida utasema ni kuvunja-vunja vyuma, ni kuvunja-vunja milango iliyofungwa, ni kubomoa bomoa. Ukipeleka namna hiyo basi ina maana unazungumza si neno la unabii. Haya mapingo ya chuma wapendwa, sio chuma. Haya milango, ukisikia milango sio milango ya kufunga na kufungua. Wapendwa, hili neno la unabii. Na neno la unabii, Mungu atupe hekima sana jinsi ya kuweza kulitafsiri. Lakini mimi namshukuru Mungu kwamba nimepata tafsiri hii leo. Anasema hazina za gizani. Hebu kwanza tushughulikie giza, tuone giza ni nini. Wanasayansi wanatuambia giza ni utupu. Giza manake hakuna kitu. Giza ni tofauti na nuru. Nuru ina tofauti sana na giza, kwa sababu palipo na nuru giza halisogei. Palipo na nuru giza halisogei. Lakini palipo na giza nuru inasogea. Na ni kweli kabisa kwamba giza halipapasiki, giza halishikiki, giza huwezi kulipima, lakini nuru unaweza kuipima. Na nuru inasafiri, nuru ina mwendo wake, lakini giza halisafiri. Giza halina mwendo. Nuru ina mwendo kwa sababu tunaona wenzetu wanasayansi wanasema lightning and thunderstorm. Lightning and thunderstorm sio kitu kingine isipokuwa ni mshindo wa radi, kati ya ngurumo ya radi na ule mwangaza wa radi. Kwa sababu ngurumo haitangulii, kinachotangulia ni mwangaza. Mwangaza unapotangulia chap, mpaka utakapokuja kuusikia mshindo ule wa mtikisiko, wanajiografia wanaweza wakahesabu sekunde zile, wakajua Huu mwanga umesafiri kilomita kadhaa, lakini giza haliwezi kusafiri, wala giza halipapasiki. Bwana Yesu atusaidie sana wapendwa. Lakini giza hili Bwana anatuambia zipo hazina za gizani, lakini tumeshaona kwamba giza ni utupu, giza hakuna kitu. Kwa kawaida ningesema giza ni hasara tupu, hamna lolote, giza hamna lolote. Lakini wapendwa, katika neno la unabii giza ni la muhimu sana, na tutakwenda kuangalia giza ni la muhimu kwa sababu gani? Kwa kuwa ni utupu, basi ina maana wakati wowote mtu unapokuwa katika shida ya maisha, matatizo, dhiki, kufukuzwa kazi, kuharibikiwa mtaji, kukataliwa na jamaa, wapendwa, huo ni wakati wa giza. Ungekuwa karibu yangu ningekwambia sema amina. Huo ni wakati wa giza, wakati ambapo mambo yote unaona yanakataa. Huo ni wakati wa giza, wakati ambapo huna unachotegemea, wakati ambapo huna unachoweza kuwa na matumaini nacho. Huo ni wakati wa giza. Kwa kawaida ni wakati usiofaa, ni wakati ambao haufurahishi, lakini kwa neno la unabii huu nafikiri leo utafurahi. Unakwenda kuifurahia giza, kwa sababu Bwana mwenyewe amesema anakwenda kutupa hazina za gizani. Anazifungua katika mapingo ya chuma katika ulimwengu wa roho, anayafungua katika mapingo ya chuma na kutuletea hizo hazina. Hazina tunaziona hapa leo. Oh, haleluya! Ndugu zangu, sikiliza. Tukiangalia katika kitabu cha Mwanzo mstari ule wa kwanza kabisa unasema, hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Pale kuna kituo kikubwa, maanake habari imekamilika, ile imekamilika kabisa. Na Mungu wetu siku zote akiumba huiona kuwa kazi yake ni njema, huiona kuwa kazi yake ni njema kabisa. Ukisogea mstari wa pili, Biblia inakwambia dunia ilikuwa ukiwa tena utupu. Kama ilikuwa ukiwa basi ilikuwa imefiwa. Kama ilikuwa utupu basi ilikuwa imevaa, sasa imevuliwa nguo. Kwa nini? Inaonekana kuna kitu kilifanyika kati ya mstari wa kwanza na mstari wa pili. Lakini sio somo langu leo hii. Siku nyingine nikijaliwa nitalifundisha hapo, kuleta matukio ya kati ya mstari wa kwanza na wa pili. Kwa sababu kwa vyovyote kama dunia imekuwa ukiwa, maana yake imeharibiwa. Kwa sababu Mungu siku zote anasema kila akiumba anasema anaona kazi yake kuwa ni njema. Ukisogea mistari ya mbele pale anakuambia giza lilifunika uso wa dunia. Ina maana baada ya uso wa dunia kilijaa giza tupu. Lakini tusiruke habari ya maji. Maji yalifunika uso wa dunia. Siku nyingine nitakufundisha kwa nini maji yalifunika uso wa dunia. Liko somo kubwa sana hapo ambalo litakuja kusimulia pamoja na kati ya mstari wa kwanza na wa pili. Hebu tuende kwenye giza. Wapendwa, giza hili lilipokaa juu ya uso wa maji, Biblia haisemi ilichukua miaka mingapi. Semi ilichukua miaka mingapi, lakini ni wazi kabisa kwamba Mungu wakati wa uumbaji, tangu alipoanza kuumba sayari na vitu vyote na nyota na vitu vyote, wapendwa, hakuumba vitu vyote hivi kama sisi tunavyoplani kujenga nyumba, kama sisi tunavyoplani kutengeneza kitu chochote, kabati, kutengeneza gari, kujenga kitu chochote kile. Kwa sababu sisi hatutengenezi vitu hivyo mpaka tumeandaa vifaa. Lakini Mungu wetu, kwa sababu yeye ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, aliumba vitu vyote hivi ambavyo katika Waebrania tumeona vitu vyote havikutokana na vitu vinavyoonekana. Kila kitu alichokiumba Mungu wetu hakikutokana na kilichoonekana. Kwa hiyo wanadamu hatuna haja ya kuwa na kujivuna kwa namna yoyote ile. Ina maana kama ni nyumba yako nzuri, ina maana imetokana na kitu kisichokuwa dhahiri. Kama ni gari lako zuri, limetokana na kitu kisicho dhahiri. Kama gari lako limetokana na kitu kisicho dhahiri, hata wewe mwenyewe umetokana na kitu kisicho dhahiri. Kwa sababu mwanadamu ameumbwa kutokana na udongo. Sasa kama ameumbwa kutokana na udongo, ina maana ametoka ardhini. Kwa hiyo ardhi nayo iliumbwa kwa kitu kisicho dhahiri. Huna haja ya kuwa na kiburi, huna haja ya kuwa na jeuri katika maisha yako. Lazima tumheshimu Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Haleluya. Ndugu zangu, hazina za gizani. Tumeshakuta kwamba giza ni utupu, giza na giza ni shida, wapendwa. Mtu anapoingia katika majaribu, ameingia katika giza. Ndio maana mtumishi wa Mungu Yakobo anasema, hebu furahini mnapopitia katika majaribu, kwani majaribu humuhimiza msafiri.
Lakini Mungu wetu anatufariji. Mtumishi wa Mungu Paulo katika Wakorintho wa kwanza, Mungu anasema sitaacha mjaribiwe kupita mnavyoweza, na njia ya kuepuka majaribu mimi nitaiandaa. Ndugu zangu, giza ni la muhimu kwa sababu Biblia inathibitisha kwamba tazama, usiku umeendelea sana, mchana umekaribia. Usiku umeendelea sana, mchana umekaribia. Wakati mateso yanapokujia, wakati giza linapokujia, hali ngumu inapokukuta, wewe mtu wa Mungu unatakiwa ujue kabisa usiku huo unapoendelea sana na kuwa na hali mbaya zaidi, basi ujue asubuhi imekaribia, wakati wa kicheko umekaribia, wakati wa furaha umekaribia. Haleluya! Wakati wa kusema Yesu ni Bwana umekaribia. Anasema sitaacha mjaribiwe kupita mnavyoweza, na njia ya kuepuka majaribu nitai. Wapendwa, majaribu ni giza, majaribu ni matatizo, kupungukiwa na chochote kile mnachokihitaji, kufukuzwa kazi ni giza, kuachwa na ndoa yako ni giza. Yaani kila kitu ambacho hakiendi vizuri, kwa sababu Mungu wetu anasema yeye amekuja ili tuwe na uzima, tena tuwe nao tele. Chochote kile kinachokuja kuharibu uzima huo, kwa sababu tumeambiwa katika Yohana 10:10 kwamba yeye amekuja ili kuchinja, kunyonga na kuharibu. Yule mharibifu yule amekuja kuchinja, kunyonga na kuharibu. Lakini Yesu Kristo amekuja ili tuwe na uzima, tena sio uzima tu tuwe nao, lakini tuwe nao tele. Haleluya! Ndio maana anasema unapopata giza, unapopata matatizo, unapopata mambo magumu, ujue asubuhi imekaribia. Unapokuta kwamba mchumba wako amekukataa wa kiume au mchumba wako wa kike amekukataa, ujue sio mwisho. Huo ni wakati wa giza, lakini asubuhi, tena sio asubuhi tu ya kawaida, asubuhi njema imekaribia. Mtu mmoja akasema ukifukuzwa kazi unatolewa ndani ya ofisi ile, hata kama ni mwanamke anafukuzwa na mume wake, ukifika pale mlangoni, akifunga mlango, geuka, angalia mbele, sema asante kwa sababu umeniondoa salama mahali hapa. Maanake asubuhi inakuja. Oh, haleluya. Wapendwa, asubuhi ni wakati wa ushindi. Asubuhi ni wakati wa mafanikio. Katika Warumi 13 mstari wa 12 ndipo tunakuta habari hii. Usiku umeendelea sana, lakini asubuhi imekaribia. Hebu niende haraka hapa. Wakati wa giza ni wakati bora kwa sababu Mungu hufanya mambo mazuri yote katika giza. Mungu wetu hufanya mambo mazuri yote katika giza. Wakati wa giza ndipo anapofanya mambo yote yaliyo mazuri. Tutaona ushahidi hapa. Ndugu zangu, wakati wowote unapochukua mbegu na kuiweka juu ya meza, mbegu ya punje ya hindi ukaiweka juu ya meza, siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, hata wiki nzima, utaikuta mbegu iko vile vile. Lakini hebu chukua hiyo mbegu ukaifiche ardhini, ikae katika giza. Haleluya! Hapo ndipo itaanza kuchipuka, itatoa matunda. Wapendwa, unapoingia katika shida za maisha, unapoingia katika, wapendwa, umepandwa kama mbegu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu, si hivyo tu, lakini Mungu wetu wakati anaumba, ameumba akiwa katika giza. Kulikuwa hakuna nuru, ameumba katika giza, ndipo akasema na iwe nuru. Aliposema hivyo tu, giza likakimbia, giza likakimbia, giza likatoroka. Palipo na nuru, giza halikai. Lakini palipo na giza, nuru ina take off, inachukua nafasi. Lakini si hivyo tu wapendwa, Mungu hufanya mambo mazuri katika giza. Wewe na mimi, Mungu alichokifanya, ametutengeneza ndani ya tumbo la mama yangu na mama yako. Kuna taa kule wapendwa, kuna mwangaza wapendwa. Ni katika giza. Ungekuwepo karibu ningekwambia sema amin. Mwanadamu ametengenezwa katika giza. Hey, wana sayansi wanajua, but mimi mwenyewe ni daktari naelewa namna offspring inavyoungana. Ina maana ni katika giza ndani ya tumbo la mama. Umekaa ndani ya tumbo la mama miezi 9, wanaita 3 trimesters. Umekaa miezi 9 ndani ya tumbo katika giza. Lakini giza linapoendelea sana, nuru imekaribia. Siku ya kuzaliwa unaanza kuiona nuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, Mungu hufanya, anatupa hizo ni hazina za gizani. Wewe mwenyewe ulipo, maisha yako hayo, hiyo ni matokeo ya hazina za gizani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tazama, si hivyo tu. Yesu Kristo Bwana wangu yule. Oh, haleluya. Yesu Kristo Bwana wangu yule alipochukuliwa kutoka Pretoria, akaenda mpaka Kalvari, akapigiliwa misumari, akaunganishwa miguu yake, akapigiliwa misumari, akainuliwa, akawekwa taji ya kumdhihaki, na wakaandika huyu ni mfalme wa Wayahudi kwa kumdhihaki. Lakini kweli alikuwa ni mfalme wa Wayahudi.
katika ulimwengu wa roho na wa kimwili. Alikuwa ni mfalme wa Wayahudi, wao walifikiri wanamdhihaki, lakini wamemuinua pale. Ndipo pale Mariamu Magdalena na Mariamu mama yake Yesu na Yohana mwanafunzi aliyempenda walifuata nyuma nyuma, walitulia pale wanaangalia mpaka anasema maneno saba ya msalabani wakiwa pale. Oh, sio siku ya kusema maneno saba ya msalabani, lakini kukumbushe tu kwamba ilipofika saa 6 jua likatiwa giza, likatokea giza dunia yote. Mungu anakwenda kufanya mambo mazuri katika giza. Ilibidi Mungu alete giza ili mambo mazuri, matokeo mazuri yatokee, kwa sababu Bwana wangu, mkombozi wangu, ambaye kwa kupigwa kwake nikapata kupona majini na mapepo, ameinuliwa. Jua likatiwa giza. Wapendwa, watu wasioelewa wanasema jua lilitiwa giza kwamba jua liliona aibu. Jua halikuona aibu. Karama ya Mungu haina majuto. Upelekwe polisi uliosema hivyo, lakini ukweli ni kwamba jua halikuona aibu, lakini Mungu hufanya mambo mema katika giza. Haleluya. Anafanya mambo mazuri katika giza. Biblia inasema kwamba watu wa Yerusalemu walianza kuziona nyota mchana. Wale Mafarisayo na Masadukayo wakaziona nyota, wakasema hayumkini huyu alikuwa mwana wa Mungu kweli. Mchana zimeonekana nyota. Oh, ni wakati wa giza. Wakati wa giza. Hizo ndio hazina za gizani, wapendwa. Mapingo ya chuma yanavunjwa na Bwana Yesu pahali pale msalabani. Anayevuruga mapingo ya chuma, wapendwa. Sio milango iliyofungwa katika hali ya kawaida ya kijiografia, hapana. Lakini mapingo ya chuma ni ushindi ambao Bwana Yesu ametuletea, nasi tukashinda zaidi ya kushinda kwake yeye alitia nguvu. Haleluya. Wapendwa, tazama, si hivyo tu. Hebu bila kupoteza muda, kwa sababu muda unaenda, hebu twende haraka. Tulisoma habari za Paulo katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura 9 pale, kwamba mtu mmoja anaitwa Paulo, ambaye watu wengine kwa kukosea wanasema zamani aliitwa Sauli, alipookoka akaitwa Paulo. Sio kweli. Muda hautoshi, ningekwambia kulijua neno la kweli. Yule alikuwa ni Sauli tangu utoto. Tangu utoto alikuwa ni Paulo, kwa sababu amezaliwa baba yake ni Mwebrania na mama yake ni Mwebrania, kwa hiyo ni Waebrania, Mwebrania wa Waebrania. Lakini alizaliwa mji mmoja unaitwa Tarso. Pale Tarso ni mji uliotawaliwa na Warumi, na Warumi waliingia pale bila visa, na wakasema mtu yeyote anazaliwa pale atakuwa ni Mrumi. Kwa hiyo kama Mrumi aliitwa Paulo, lakini kama Mwebrania aliitwa Sauli. Akaomba kibali aende akawaangamize watu wa njia hii, yani njia ya Kristo. Akafunga safari, amepanda farasi na walinzi wake, wanakwenda wanaelekea Dameski. Kufika njiani, kilichomtokea tumeona pale. Mara moja, wakati wa jua la mchana ulikuja mwangaza ambao ni zaidi ya jua la mchana. Yesu Kristo ni nuru. Haleluya. Nuru yenu iangaze, watu waone matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Wapendwa, Yesu ni nuru. Nuru ikamtokea mara moja, akadondoka chini, na nuru ile aliiona peke yake. Alipoanguka chini anagaagaa. Yeye alikuwa ni kiongozi wa wale watu waliokwenda nao, lakini amekuwa kipofu, wale wakamuongoza. Bwana tusaidie sana. Ilibidi Mungu ampeleke katika giza, amuingize katika giza, akawa haoni. Amekaa gizani kwa siku 3 haoni, mpaka alipoenda kuombewa huko, yakatoka magamba, yakatoka magamba kwenye macho yake. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana.